Kama mnavyoelewa sakata liko very lit. Wasanii wanalalamika kizao and all that, I'm one of them too, na wasapoti sema niko kimya. But you guys, I have a best idea. If we do this, we're gonna go there, We'll scatter this country. Si unanielewa? I want us to sing a choir. Yaani kwaya nikiwa naongelea nyimbo za kumwabudu Mungu. Umenielewa? Tukiimba kwaya moja, tutajipunguzia dhambi zetu. Pili, tutawapunguzia na mzigo BASATA. You know, right? Cause hey, mtu kama Rose Muhando kapotea. So when we go back to that injili, wanaita mziki wa injili. Injili fulani hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi msije mkashangaa tu muda wote nikaanza kumwimbia Mungu, kwa sababu sio kitu kibaya. Picha linaanza. Ila wewe shabiki yangu utanielewa mimi nikiwa naimba kwaya? Mtanielewa, maana nyie mkawahi kusema kaenda kanisani kundanga sana mdangia Yesu. Na nyinyi kuna wenyewe mnaweza mkamfanya mtu akawa kama chizi Instagram. Akawaogopa nyinyi kuishi maisha yake. So wasanii wenzangu, tusilalamike sana, tusihuzunike sana. Hata like wakitaka kutoa, kwa sababu mimi najua kuna KKT ziko nyingi sana. Mimi ni Lutheran, so najua kuna KKT nyingi na ziko huko Arusha. It means so kutoka Arusha zile video zao nazitaga BASATA kuangaliwa. Cause it doesn't mean music is music, ni burudani still. So I'm so thinker. I'm thinking too much. Can you help me? Sasa kwa mfano ndo msanii yuko kama Jimmy Chansa yule. Si anatokea Mwanza yule. Kwa hiyo inabidi nyimbo alete Bongo hapa. Yaani atumie nauli yake ya ndege 600,000 kwenda kurudi, alete nyimbo BASATA ikaguliwe. That is. Oh, we have to send it to the email. Quality. Alafu exclusive itakuwepo sasa. What meaning of exclusive? Exclusive ni kumshtusha hata rafiki yako, like wonders. There's no wonders. Fungiwa. Naishi maisha magumu lakini guy, did you know how much you can cost to someone's life? Do you know how hate you can cost to someone's heart? I won't be a liar. Uh-uh. Tunaweza kuwa jamani, nakumbuka miaka ya nyuma Tanzania iko ina trend, nchi pambe, nchi pambe, nchi tishtiza, nchi taredadi. Kwa nini hivi? Mimi mtanikuta kwenye injili. Nahisi sijui nilitoe. Kwani we muna lavu? Muna lavu si mlokole? Ana bleach yake pambe tu na mimi sitoi. Tutakutana kanisani.
Prophet Triza.
Prophet eh?
Prophet Triza.
Sasa watu wachungaji wanatalada dispute. Kwanza dini haikagui. Unaweza ukaweka zako lipstick, unavaa zako vizuri.
Prophet Natasha. Agree.
Yaani
Nikuonyesha shule yangu. Shule yangu.
kila kitu kinaweza. Sijalewa, sijanywa pombe, sijafanya chochote. Naona mnajichanganya tu hapa. Kuna mtu eti kanewa. Wewe unaona pombe rahisi. Yaani sijalewa na pombe ninayo. So sijalewa sina hela. Sijalewa na pombe ninayo. Tena nataka nichambane na wewe usema kanewa. Nalewa. Wewe unaweza kulewa saa 9.
Tunaona mchungaji.
Wow. Lucy Natasha, kuna mchungaji naonyeshwa hapa. Umeona mambo haya? Everything is possible. Huyu ni mchungaji anaitwa Lucy Natasha and she's my inspiration from now on.
Unaona ile pale?
I'll just wear class.
Wapi?
Mwimbie Mungu, nimtukuze Bwana.
Ile pale. Siku akija kukwambia uongo uongo, nakwambia hapana. Sawa.
Because I'm unstoppable, baby boy, baby girl over there.
Jina ni jina langu kabisa.
You can't stop me. If it's music, nitaimba.
Hujui kumbe? Sile pale.
Ni mavazi, nitavaa madila.
Arsenal.
But listen, the music won't be good, won't look classy.
Dhambi mema.
Unajua ukikaa kwenye video unaimba, ah, ah, inakuwa unyama.
Nikifika hapo mimi ni bosi. Amini sasa tena
So things are change. I change.
Anasema.
Ah, na slay sana. Kavaa Gucci. Kwanza ukiwa hivi unakuwa unavaa vitu original.
Naendesha gari, achana na mambo.
Hey, barakoa mmeiona? Transparent barakoa. You guys, msizoee maisha haya, mmezoea. This is Ruth Natasha, wherever you are. My dear, I'm coming to God. I'm a daughter of God. I'm a free soul. Namrudia Mungu wangu na hakuna wa kunitenganisha naye. Yesu ni mwamba. Yesu ni baba. Eh?
Unataka nini? Tatizo
Hey, yuko kwenye Naonyeshwa mchungaji yuko kwenye helikopta yake.
Jamaa yangu.
Salama mkuu.
Hata kunisalimia mimi. Bosi.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Habari ya siku bosi. Nimekuona nikasema.
Nina baba yangu.
Salama.
Filter kinanengeneka sana.
Safi.
Habari.
Vipi?
Baba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba. Nina baba.
Ah, nini sasa? Ah, bwana.
Maisha magumu nyinyi.
Mimi bwana, unajua naenda mbali, unajua
Afu siku hizi
Hakuna barabara nyeupe, barabara yako inaanza kusumbua.
hadi madanga hamna.
Nyumba yote mpaka Msagara.
naenda Iringa mimi mbali kidogo.
Kwa nini?
Kule si barabara mbovu huko, tunabidi tuzungukie huku.
Yaani madalali tunapata tabu.
Hapo ngine amepita mheshimiwa kwetu kutana naye.
Kila kitu kiko hivi. Yaani vitu vimekuwa havieleweki.
Mheshimiwa Kikwete nimepishana naye hapo mbele.
Yaani vitu havieleweki, havieleweki, havieleweki.
Shwari lakini.
Shwari, barabara yako.
Umenielewa?
Barabara yangu ishe wangu.
Suka. Matuta naona haya kwa mbali. Sio mkimbiza mheshimiwa.
Ah, namwambia shule yetu kuna mtu alikuwa anamuelekeza huko elewi, basi nitakupigia.
Huko. Waonyeshe kote huko.
Au huyo kiboko.
Ah, poa.
Kwanza nikiwa mtumishi wa Mungu
Haya.
Agree.
nitakuwa nahudhuria mikutano mikubwa ya Injili, mikutano mikubwa duniani.
Naam. Umekubali? Nimekubali. Bado nitakuonesha miradi.
Imani yangu itanipeleka mbali.
Sawa.
Hallelujah, hallelujah, in the name of Jesus.
Yaani nilikuwa nakuonesha kwamba
Naanza kusikia upako wangu wa Mungu. Naanza, Mungu ananiingia, Mungu ananiingia. Yesu ni mwema. Baba Yehova, listen, this is serious.
yaani kwa mzee huku naenda, umesikia sasa Grey?
Niko serious, msinielewe.
Mimi kwa mzee huku naendaga tu kwa kujisikia.
Sasa
Nikijisikia kwenda kwa mzee naenda. Sio lazima nipige picha niko na mheshimiwa.
naona kama pepo linaanza kuniingia kweli, au pepo ndo neno linaanza kunikaa.
Neno limeanza kukaa.
Neno linanikaa bibi, haleluya.
KCC Nairobi, I want you to know we celebrate you.
Ndio huyo.
You are a global leader, and it is my prayer for you.
Si. Kama wewe ndugu yangu ni Muislamu, kipindi cha mwezi wa Ramadhani unamwona Lava Lava anafanyaga Ramadhan. So do it, do it, do it ASAP, bro. You can't stop singing or you can't stop doing music cause there's something stopped you. Okay. Mimi nimefungiwa kosa langu kifungu cha ngapi hata siku. Okay, nakumbuka kosa. Iko kwamba utamaduni wetu. Mnakumbuka utamaduni wetu, lakini sio sisi tulikuwa tunavaa magome ya ndizi. Tunafunika like unajua utamaduni unakuja vipi? Sisi tutafuatisha sheria ya nchi yetu, tutafanya mnavyotaka, tutafanya wanavyotaka, tutajilinda, lakini did you know like Rihanna can Google her ass? You know, I can Google Beyonce ass. I can go just there and like to Google, I want to see Beyonce ass, and it will come there, pop. What about that? What about that? What about it's only wasanii, because sasa it's like tunaonewa, because if you're not a musician, you can live happily life, good life, but block one, broke.